Kwanza mimi Darasa Evarist, mimi ni mwanachama au mshabiki wa Simba moja kwa moja kuanzia ujana wangu mpaka sasa, sijabadilika hata mara moja. Kwa mchezo wa jana ulikuwa sio mzuri upande wa Simba, maana wachezaji ambao tunawategemea maarufu kabisa hawakuwemo kwenye listi hiyo, ndio maana ikawa imeleta tatizo kidogo upande wa ushindi katika kimchezo. Shida ni kocha, kwa sababu kocha anapopanga ratiba ya kusema mchezaji huyu atafanya hivi, kwa hiyo akawa amefanya tofauti. Wakina mwalimu hawakuwemo wengi tu ambao tunawategemea wale walicheza na Yanga wakati wa nyuma ule hawakuwemo wote, wale walikuwa wachache sana. Haya, huyu nani Mtale wamemweka mwisho kabisa. Kwa hiyo kocha, tatizo la kocha simtupii lawama, kwa sababu kitu kimeonekana wazi wazi. Listi ambayo ilikuwa inacheza sio iliyocheza jana. Mimi kwa kuona kwangu mimi nilikuwa naonelea kwamba wale waliocheza kipindi cha Yanga na Simba ndio wangepanga listi hiyo hiyo.
Jina naitwa Rwegasira Kanizio Evarista. Simba kweli ilipoteza jana, tumeona mbele kulikuwa kuna tatizo. Tatizo ni wachezaji, si ndio? Wachezaji hawajitumi. Wachezaji hawajitumi. Wanacheza lakini kwa kufanya nini? Kwa kutegeshea. Na kweli tulikubali, tulifungwa. Baada ya kufungwa tulifungwa goli moja. Tumecheza mpira wa jana, mpira ulienda vizuri, lakini matokeo tumeyakubali, tumefungwa goli moja. Makocha wale wachezaji wazuri anawaweka nini? Anaweka benchi. Tuliona Azam alichezesha timu B, si ndio hapo? Tuliona Azam alichezesha vijana wadogo, wamecheza vizuri na kweli wamejituma, wamefanikiwa walichofanya nini? Waliokituma. Sawa? Lakini sisi kuna wachezaji wazuri hawajawachezesha na walikuwepo pale pale kwenye benchi. Anakuja kutuwekea mkwara dakika za mwisho mwishoni. Haya, tumekuja upande wa golikipa. Golikipa yule sio mzoefu, bado ni mgeni kwenye ligi kuu. Ametokea timu B. Bado muoga muoga. Hajaenda vizuri. Haya, tunakuja kwenye mbele, ushambuliaji na uhamiaji nani kumaliza pale. Kumaliza inakuwa ni shida.